Bana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Bana, taarifa hii ameiposti Baba Levo katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram, na taarifa hii inasomeka hivi: Clayton Revocatus Chipando, Baba Levo tiki, asanteni kwa kuniamini. Kwa maana yake mpaka sasa tutagundua kwamba Baba Levo tayari chama cha CCM kimemchagua. Baba Levo akaandika caption inayosomeka hivi: Focus Kigoma, mama hana deni, Oktoba tunatiki, kuanzia leo niite mtoto wa mama. Hayo ni maneno ambayo kaandika Baba Levo. Kwa maana yake licha kwamba Baba Levo alipigwa chini katika kura za maoni, lakini mwamba ameibuka katika kikao kikuu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amemchagua Baba Levo kusonga mbele. Lakini hapa katika comment namuona Chadi Talent kaandika ya kwamba safi Baba Levo, Iringa wamepata kiongozi. Lakini hapa katika comment Diamond Platnumz kaandika hivi: da, Mwenyezi Mungu ni mwema sana, inshallah kwa baraka zake akujalie kuwa mbunge rasmi wa Kigoma mjini. Mondi kaandika hivyo akimpongeza ndugu yake, rafiki yake, kijana wake wa kazi. Lakini pia Official Zuchu kaandika hivi: hongera mwanangu, Kigoma tuko hapo. Juma Jux kaandika hongera sana mzee. Rayvanny kaandika baba la baba. Aristote kaandika hongera sana da, tumekwisha. Mwisho kunukuu. Hizo ni baadhi ya komenti za watu maarufu akikomenti katika ukurasa wa Baba Levo. Fundi Majumba, moja ya kiongozi ambaye amechaguliwa. Kwa maana yake yule ambaye alichaguliwa katika upande wa kura za maoni, CCM ameona ya kwamba hana mvuto, hawezi kuchuana na Baba Levo. Hivyo katika jimbo la Kigoma mjini, Zitto Kabwe moja kwa moja uso kwa uso na Baba Levo anakwenda kugombea ubunge katika jimbo la Kigoma mjini. Moto umewaka. Unaweza kusema mambo yameanza upya kabisa. Unahisi Baba Levo atachomoa mbele ya Zitto Kabwe? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment. Lakini pia Kigogo 2014 katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram yeye kaandika tupo, akaweka na emoji za kucheka.